السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العلي الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وسراج منير نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واغفر لي ما لا يعلمون، واجعلني خيرا مما يظنون. Hiyo ni dua ambayo tumefundishwa sisi tuisome pale mtu anapomwagiwa baadhi ya masifa, na wakati mwingine zile sifa anazosifia pengine hana, bali dhanna za watu ndo zinapelekea hivyo tu. Basi watakiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua hiyo: Allahumma, ewe Mola wangu, la tuakhidhni bima yaqulun, simchukulie kama vile wanavyosema wao, simchukulie kwa yale ambayo wanayasema. Waghfir li ma la ya'lamun, na unisamehe katika yale ambayo wasioyajua wao. Waj'alni khairan mimma yadhunnun, na unijalie kheri katika yale ambayo wao wanadhani. Na dua hiyo isome kwa yaqini, ukiwa na imani thabit. Lakini kinyume chake, ukianza kulewa sifa na kupenda kule kusifiwa, huenda sifa hizo zikakutoa katika makusudio. Tulisoma katika kitabu Maalimu fi Tariqi Talibil Ilmi katika ukurasa nambari 21 mstari wa 4 kutoka juu, aliposema Sheikh Abdul Aziz Sadhan: wa qad dhakara ba'dhu man kataba fi ar-raqa'iq was-suluki, hakika wametaja baadhi ya ahlul ilmi walioandika vitabu kuhusiana na upole na mienendo mbalimbali, anna al-abda, hakika ya mja, idha tamanna, atakapotamani, au fariha an yu'azzama idha dakhala, au atakapofurahi pale anapotukuzwa, anapoingia sehemu sifiwa, wa an yakuna qasduhu maqsuran ala i'jabi an-nasi bihi, na ikawa kusudio lake limefupishika katika suala zima la ajabu za watu kwake, wa madahahum lahu, na kumsifu yeye, fahasib, ikawa ndo anayapenda hayo tu, asifiwe kila siku, we bwana, we bwana, we bwana. Fa inna dhalika babun adhimun min abwabi riya, huo utakuwa ni mlango mkubwa katika milango ya riya, wasum'a, na mlango wa kusikilikana. Waman raa raa Allahu bihi, waman sammaa sammaa Allahu bihi.
Na yule anataka kuonekana basi ataonekana, na yule anataka kusikiwa asikilikane basi Allah atamfanya asikiwe na asikilikane. Nuwallihi ma tawalla. Na hayo ni yale ambayo tuliyasema leo saa 7 katika khutba, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya naaya al-arab akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirk wash-shahwatu al-khafiyya, makubwa katika ninayoyahofia kwenu ni ushirikina na matamanio yaliyojificha. Ibn al-Athir akasema inna ash-shahwata al-khafiyata hubbu ittila'i an-nasi 'ala al-amali, matamanio yaliyojificha ni kule watu kupenda kuchomoza katika amali, akawa mtu anafanya matendo alafu anapenda watu wayajue. Sasa kinyume na hayo, sasa linapotokea jambo ambalo la msingi, haja imepelekea iwe hivyo, hatimaye watu wakalipokea vingine, ikawa na kumwagia sifa masifa tu, salama yako, basi umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hiyo, kwa sababu wanamsifu mtu asiyemjua na wanachukulia jambo moja tu kama ndo limekamilisha imani ya mtu na uchamungu wa mtu. Hawajui kama kila mmoja na madhaifu yake katika sehemu mbalimbali. Allah tukinge na hali hizo. Nimetoa utangulizi huu kwa mnasaba wa yale ambayo niliahidi mchana baada ya swala ya Ijumaa kwamba leo tutatoa bayana kuhusiana na ile kadhia ambayo iliwahusu Waislamu pia ya upoteaji wa pesa zilizokuwa nyingi na zikaokotwa. Na elimu yangu ni ndogo sana, pengine hapa itakuwa sio pahala pake, sijui nini kitatokea mbele baadaye, lakini hili jambo lilinisokota kwa kipindi kirefu, karibu wiki inaenda ya pili tena, kiasi ambacho basi tunajiona sina amani. Kwa hiyo pengine hata haya ambayo nataka kuyazungumza hapa yatakuwemo katika mapungufu pia. Ndio maana nikamwomba Allah mapema, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Na baada ya yote hayo tutaomba kafara ya maneno kama aliyotufundisha Mtume na ahlu ilmi kwa ujumla. Na nimeanza kuzungumzia masala ya dua hiyo, lakini kuwatahadharisha watu kutokana na sifa ambazo wanasifiwa, na ni kwa sababu baada ya kutuma lile tangazo kwamba tumeokota kiasi cha fedha tunamtafuta mwenyewe, baadhi ya watu hawakufahamu malengo ya kile kitendo, hawakufahamu makusudio ya kutumwa ile habari. Kila mmoja akaifahamu vyake. Wengine wakaona labda malengo ya kutumwa ni kutaka ustaa na ujiko labda, au kutaka kujulikana, kutaka sifa, kwa wakawa wanayafanya hayo. Anapiga simu namba ngeni, unaona alhamdulillah, labda ndo mwenye pesa, mimi nataka kuzungumzia kuhusiana na habari za zile pesa, lete vigezo, mimi sio zangu, lakini nakusifu, maana yake azungumza maneno kiasi ambacho mpaka sijui niseme nini maana yake ili nielewe. Na si mmoja, ni wengi sana. Mpaka ilifikia wakati sasa mtu anapokea simu, mimi sio zangu, lakini nakata simu. Sababu lengo kumbe walikuwa hawajui kwamba lengo ni kutekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wake, lakini pia lengo ni kumtafuta mwenyewe. Sasa kama wewe si mwenyewe wataka nini tena? Si tunaelewana? Lengo sheria imesema hivyo, mali ya kuokotwa hutangazwa kwa muda wa mwaka mzima. Katika kutangazwa kwake manake lengo ni kutafuta mwenyewe tu basi. Akishapatikana manake mazonge, matangazo yayo yamekwisha. Sasa kama wewe si mwenyewe, si mhusika wa hizo pesa, unapiga simu kumwaga sifa, lengo ni nini? Kumtoa mtu katika makusudio, ndo maana yake. Ili sasa mtu apande kiburi, ajione kumbe mimi nina imani kuliko wengine. Ifikia wakati shetani amchezee mpaka ghairi tena kuweza kuitoa hiyo haki ya watu. Sasa hawakufahamu watu malengo yake. Lakini wengine alikadhalika walilipokea kiujinga sana hili swala, kama kwamba labda mtu tukakaa akatengeneza jambo ataka umaarufu labda, kwa ikawa tena kweli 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 kweli, ikawa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo kila aliyeniuliza ustadhi, kweli au ndo mambo tu, namwambia siku atakayotokea muhusika mwenyewe akalipata hili tangazo, hatauliza hilo suala, bali haraka mno atamtafuta muhusika, alafu atathibitisha kile ambacho yeye ameka, kwa sababu yeye ndio alikutwa na hili jambo. Kwa hiyo hatauliza kweli au si kweli. Na naam, wamepiga watu simu tofauti tofauti, na kweli wamepoteza mizigo yao tofauti tofauti. Kuna waliopoteza milioni 5, kuna waliopoteza milioni 10, kuna waliopoteza 800,000, Kule wamepoteza vipochi vina 200,000, 300,000. Yaani watu wengi wamepoteza haki zao, na kwa vile wanapiga simu maana yake hizo haki zao hawakuzipata wenyewe. Kwa ina maana kuna watu wameokota na wamechikichia bila ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Kwa hiyo na wako wengine sie tunapanga plani namna gani tumpate mwenyewe, na wao wanakaa vikao namna gani waziibe hizi pesa za watu. Wanatafuta ujanja wa hapa na pale. Kwa hiyo imekuwa shida nyingi katika kipindi hichi cha kipindi kichache cha wiki moja na nusu kwenda wiki ya pili. Nisikia wakati mtu anatafuta kila ujanja. Watu wanajua kama mimi na harakati za ujenzi wa msikiti, kwa nachangisha watu baadhi ya wanafunzi wangu. Kwa mtu anapiga simu, mimi Mama Rahma nipo ubalozi wa Emirati Dar es Salaam, naona barua yenu hapa mmeandika kwamba mnataka msaada wa msikiti na kununua eneo sijui milioni kadhaa, na mzee ndio yupo anataka kusaidia, lakini sasa kuna baadhi ya document nyinyi mmesajiliwa. Tumesajiliwa ofisi ya Mufti Zanzibar. Sasa huku mzee anakuwa hiyo sijui kwa nini haukubaliki usajili huo. Sasa subiri kidogo, nilipata wageni kidogo, subiri tuendelee. Wazungumza Kiarabu chake cha uongo na kweli pale. Basi mwisho wa habari, kuna bwana anaitwa Khalfani, shika namba yake hii ya kutengezea document ya huku ili hayo yaweze kufanikiwa na hivi na vile. Ni mbinu nadhani ya kheri, kwa sababu mwisho wa habari nilimwagiza mtu, piga simu ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja yupo Dar es Salaam. Kwanza kuna huo ubalozi wa Emirati upo, akaufuatilia akasema upo. Nikatuma mtu mwingine aende akafuatilie, hakuna rahma wala rehema huko, wala hiyo habari yangu haijui. Maana mimi sina siku niliandika barua kumwandikia mtu kwamba ninadai kitu fulani, sikumbuki, lakini kawa naitikia, labda pengine katika watu wapenda kheri wameandika wao kwa wakapeleka. Kwa hiyo bosi leo anataka atoe milioni 17 leo leo ndani ya masaa mawili haya atoe milioni 17, lakini kuna barua kutoka huko lazima mpigie huyo Khalfani. Pigiwa Khalfani na yeye ajifanya maana yake haya masuala magumu bwana hivi sasa mwisho wa habari si mtu alikutuma 500,000 kwanza, barua itapatikana sasa hivi na account number sijui ilete, si walikuwa wanaamini kwamba account number nitakayotumia ndio hizo pesa zimo. Sasa ikawa mazonge mazonge. Walillahi alhamdu, sikufanya chochote katika walioyasema. Ilifikia wakati nikanyamaza kimya basi, na namba zao za simu niko nazo mpaka sasa hivi. Bali alikadhalika wengine wanapiga simu wanatukana. Huyu nikasema namba yake alikadhalika nitaihifadhi kabisa. Tusi ambayo sijui uzito wake kama maana yake mimi siyajui. Sijui siku Unguja na Pemba wa Zanzibari ukimuita mtu fala haoni uzito wa tusi kwa sababu hajui maana yake. Wewe fala nini vitu kama hivyo? Wewe unaokota pesa ndio huna shida wewe au wewe mpumba. Sasa sijui hii ni kirefu cha fala, sijui maana yake nini. Sijui. Si bora basi ule nguruwe tu alafu ugeuze kama mbuzi wa Kichaga. Mtu azungumza maneno kama hayo. Namba yake ni 0621 91 31 81. Ndio mzungumzaji wa maneno hayo. Sijui maana yake ilikuwa anakusudia kitu gani. Sasa vitu kama hivi vilijitokeza katika muda mfupi sana, kiasi ambacho vilikuwa vinabana ratiba nyingine, stress zinakuwa nyingi. Ala kulli hal, ifikie wakati sisi tumetekeleza jukumu kama tulivyoagizwa. Pesa tumezitangaza walillahi alhamdu, na pesa zilikuwa ni nyingi, ni milioni 150. Leo nazitangaza wazi kwa sababu hivi tunapozungumza mwenye pesa amejitokeza na vigezo vyake amevileta walillahi alhamdu, na tunapozungumza aidha pesa zake kashazipata au yuko njiani kuzipata. Ingawa matarajio yetu tofauti na yalivyokuwa, na kuna matarajio ya watu tofauti pia yalivyokuwa. Na nadhani kuna watu walikuwa na matarajio nikimpata mwenyewe labda mimi nitagaiwa pesa chochote. Matarajio ya watu wengi yako hivyo. Mimi sikuwa na matarajio hayo. Basi tu matarajio yangu nikishampata mwenyewe atanipokea kwa furaha na mapenzi, pengine itakuwa ndo mwanzo wa udugu, ndugu yangu pengine ni Muislamu, ingawa hata asingekuwa Muislamu ningempa tu haki yake. Lakini hayo matarajio yangu pia hayakuwa hivi. Jamaa alikuwa mkali umoto, wizi nyie, mdhulumu, nipeni pesa zangu, kiasi ambacho mpaka akanikosti katika baadhi ya vipengele ibidi nivifanye kwa sababu tu nimfikishie haki yake mwenyewe. Na kwa sababu kuna mambo mawili hapa yanatofautiana, ikabidi nilidhihirishe moja nilifiche jingine, moja kati ya hayo mawili. Kuna tukio ambalo lilomfanya mtu akapoteza pesa, alafu kuna mtu mwenyewe aliyepoteza pesa. Kwa aidha nimtaje yeye na detaili zake au nimstiri yeye nitaje tukio hili la lilomfanya mpaka akafanya nini, akapoteza hizi pesa. Wewe unaonaje? Lipi tulifikiri? Yote tumalizia siri. Wewe unaonaje? Tulete tukio. Wewe Musa unaonaje?
Tukio unataka Abu Afnani, unaonaje? Ha? Tuweke wazi lengo. Kwa tukipata pesa nyingine tumpelekee yeye, tujue zote zake. Kila kipotea tumpelekee yeye, ndio kazi yake kupata pesa siku zote. Wewe unaonaje? Tukio litaje. Wale wengi wanasema wanaomba tukio tulitaje. Hata na mimi naona kutaja tukio ni aula zaidi, sababu ndani ya tukio ndio kuna mafunzo. Kama kushikilia ni yeye mwenyewe nani nani tumuhifadhi, sisi watu wakaanza kumpigia simu tena, na mimi ndio katika nilokota, nataka kiokozi hivi na hivi na hivi. Haya tunayahofia sana. Lakini tulitaja tukio lake litawafundisha na wengine. Huyu bwana nafikiri aliingia mikononi mwa matapeli. Ni mtu wa Omani kwanza, sio Mtanzania. Lakini anazungumza Kiswahili na anaeleweka. Na alikuja Dar es Salaam, haya maelezo ya mke wake kwa kupitia namba yake ya simu. Yaani mimi nilipompigia yeye alikuwa mkali, yaani yeye aliponipigia alikuwa mkali, yumoto. Lakini nafikiri mke wake akapata uelewa baadaye kwa namba ile ile akanipigia mke wake ndio akanieleza kwamba walikuja Dar es Salaam yeye na mke wake. Kutoka Dar es Salaam wameondoka na vijana wawili kutoka Songea. Kuna sehemu Songea, ingawa itasogea lakini itakuwa Songea, maana Songea ipo Zanzibar. Wakaja hapa Unguja, nafikiri wakutana na bwana mmoja pia. Lengo la madhumuni, Allahu musta'an, walikuja kununua jini ili akasimamie biashara zao. Na matukio haya yapo sana hapa Unguja na Tanzania kwa ujumla. Yaani watu wanatoka na uganga wao wa uongo na kweli, wanadanganya watu wawape mashetani, sijui majini, sijui watilie kwenye chupa, sijui kitu gani, ili kufika kule wakasimamie biashara zao na nini, wanajua na wenyewe. Mambo ambayo wanatakiwa kupewa tahadhari hao watu wa Omani na wengine wenye tabia hizo, bali pia kupewa tahadhari watu wa hapa. Kwa hilo ndio lengo kubwa, apate jini moja mkubwa sana ili aweze kwenda kusimamia biashara zake. Kwa watu ndio kwambia majini visiwani ndio wanapatikana. Wakatoka nao pale kutoka Tanzania bara, wakaja hapa katika utaratibu wao katika zoezi hilo. Na naam, pesa zilikuwa zinaonyesha mambo haya. Ndani ya begi ambayo mna pesa vile vile mna chupa za asali mbili ambazo pia tumefanya kazi ya kuziuza, na kila moja tulikuwa za shilingi 20,000 chupa za drop, tukaziunganisha na pesa zake kwa ajili ya kumtumia mwenyewe. Kwa mna chupa za asali mbili na mna vitu vingine vingine ambavyo mwenyewe alivitaja. Na nikitakiwa kuvitaja basi pia nitavitaja. Sioni kama kuna muhimu tena. Kwa hiyo hapo sehemu ambayo ameambiwa kazi yake pesa, uwanja wa mpira wa hapo Mpendae wa Kificho hapo katika eneo ambalo nimezikuta. Si imekuwaje, labda ndio mimi nilipita mwanzo kuliko hiyo jini. Inawezekana ikawa ndio hivyo. Sawa, inawezekana mimi nilipita mwanzo kuliko hiyo jini. Au inawezekana zilipowekwa jini akawa anazitafuta hazioni. Kwa mimi ndio nikaziona, inawezekana ukawa upo. Nilikuwa nina Vespa bila shaka, safari yangu nilikuwa naswalia pale, na lengo nilienda pale kumsalimia mama yangu mmoja anaitwa Bisalha, ambaye mume wake ni katika mashekhe waliokuwa ndani. Kwa siku nyingi sijapita. Kwa baada ya msikiti ule, nyumba inayofuata upande wa kulia ndio yupo huyo mama Bisalha. Ndio safari yangu mimi ilikuwa inakwenda. Sasa sijui ilikuwa jokaje katika ule uwanja, ikanjia picha. Kuna siku mimi niliitwa nikatoa hutuba ya Idi hapa, nikazungumza kuhusiana na masuala zima za zakatul fitri, kwamba kutoa pesa haifai, kutoa ni chakula. Wale wenyewe wakakasirika, hawajaniita tena uwanja huu na ukumbuka huu. Kwa nikawa nimekwenda katika ule uwanja kama naongozwa katika baadhi ya masala. Ndipo nilipokutana na hiyo kadhia. Kwa hiyo baada ya kuona hali halisi sikuswali tena pale. Kwa hiyo na kule safari yangu sikuenda tena, kama nilihamanika. Kwa nikatoka, astaghfirullah, na hapa nikapita Dede hapa. Hiyo safari nilikuwa naelekea Aqsa Darajani nini Nyarugusu, siku ya Ahkamul Janaiz, na nafikiri ndio siku ya tangazo la mwanzo kutokea. Kwa nilienda kuzihifadhi nyumbani, baadaye nikaelekea kule. Hata kama wanakumbuka watu, siku ile darasa ilikuwa na makosa mengi, vigugumizi vingi, na bwana anatikisha kichwa hapa. Maana nilikuwa nina jambo linanisokota katika akili. Hayo ni mazingira kwa ufupi. Walilahi alhamdu, jana kutikana mwenyewe, ingawa ndio hivyo kapiga simu yumoto, wizi nyie, dhulma, mpeni pesa zangu, mwogopi Allah wa Tanzania, wizi nyie, makhabisi nyie, vitu kama hivyo vilinikuta katika siku ya jana, kiasi ambacho nilikuwa na ratiba baada ya kujua yuko kule, sasa nimtumie kwa utaratibu wa MoneyGram. Nafikiri na form nikaichukua, nikawahi kuichukua, lakini akawa na force na kulazimisha kwamba lazima pesa zake aingiziwe kwenye akaunti yake, lazima pesa zake aingiziwe kwenye pesa. Fomu hii ya MoneyGram niliwahi kuichukua, lakini nikawa sikuijaza.
Watu wa benki wamo, niliwahi kuchukua hii fomu, lakini sasa akawa analazimisha, na tukawa tuna mzozo kidogo na mwenye benki pale, akitaka kunilazimisha na yeye na lazima nzitumie humu katika MoneyGram, kwa sababu ndo uhafifu wa makato. Ama hicho anachokitaka yeye gharama itakuwa kubwa. Lakini kila nikimpigia simu hasikii lolote, jamaa yumoto ataka pesa zake katika akaunti yake tu, kwa lazima ifanyike benki transfer, sijui kitu gani, jambo ambalo lina mzunguko mkubwa. Atatakiwa yule kule, sijui kwa maelezo ya benki, si maelezo yangu mimi nilikuwa siyajui yale, lazima apate voice nini, invoice za nini, sijui sababu ni pesa ni nyingi. Kwa hiyo pesa zile zinapelekwa kule kwa malengo gani, zinalipiwa kitu gani, kwa masuala ya invoice sijui na vitu gani, vyote kwa naona kichina kichina. Lakini pamoja na yote tukajaza fomu hii ambayo ninayo hapa ya benki transfer. Kwa hiyo hii fomu imeainisha ndani yake account number ya kwangu, jina langu, kiasi cha fedha hichi milioni 150 halikadhalika, na mambo mengine tukawa tumejaza pale. Sasa ikanibidi nifanye jambo ambalo pia limenisababisha nitoe bayana hii hapa, sababu pengine wahusika wa hapa pia wapo. Gharama zote hizi si chini ya $70 na kitu malipo yake, na mimi sikuwa nazo. Kwa nilitoa katika akaunti yetu ile ya mchango wa msikiti ambao nyinyi ndio mnachangia, nikatoa 170,000 nikaziongezea pale ili mwenyewe apate milioni 150 zake kamili. Kwa wale wachangiaji jambo hili kama watakuwa hawajaridhika nalo nitazilipa kidogo kidogo, lakini hiko nilikifanya na nikalikamilisha zoezi hilo katika siku ya jana, na walillahi alhamdu, nadhani hivi mwenyewe mpaka tunapozungumza pesa zake ameshazichukua ama ameshapata. Hakunipigia simu kwamba asante wala sihitaji, la nuridu minkum jazaan wala shukura, lakini angeniambia tu kwamba zimefika pia ingekuwa aula zaidi. Kuhusiana na masuala nzima ya vyombo vya habari, niliwahi kwenda baadhi ya vyombo, ikawa kuna utaratibu, vyombo vikubwa vya Unguja, taratibu zao zile pesa niziweke pale alafu zitangazwe, ili mwenyewe atakapokuja, atakapotokezea, ikawa natafuta mie kwenye simu sipatikani, au sio mie nishaghairi sasa, ikawa chombo kikubwa nimekitia aibu. Kwa nia nzuri tu, lakini mimi sikuipenda, kwa nikaondoka nazo. Lakini walillahi alhamdu, Clouds FM wao wenyewe ndio wamenipigia simu na wakaniuliza baadhi ya masala na wakarusha hizo habari. Allah wajaze khairi katika hilo, bila ya kuhitaji sheria ya aina yote. Na ndio ilivyo vyombo vya binafsi na serikali, na kwa vitu viwili tofauti, kila sehemu na sheria zake na zinatakiwa kuheshimiwa pia. Sasa wale ambao wamenipigia simu wenyewe, ilibidi na mimi niwafanyie ihsan, niwapigie sasa kwa ajili ya kuwapa taarifa kwamba tayari mwenyewe amepatikana, kwa ile tangazo msiendelee kulitoa tena, kwa nimewapigia hivi kabla ya kuja hapa darasani leo. Lakini kubwa wao wakataka kwamba itakuwa vyema basi wapate kuzungumza na mimi labda, lakini pia kuna kipindi chao siku ya Jumatatu walinitajia nimekisahau, lakini pia niwape namba za huyo bwana ili azungumze nao huyo mhusika. Nikampigia yule bwana, naona bado hajapoa, hata namaliza na kanblock kabisa katika ya hiyo WhatsApp yake. Sasa haya sijui yote yanakuja katika kazi gani. Kwa hiyo hali halisi ya utaratibu huo umekuja katika mazingira hayo, na sasa kuna vitu ambavyo vitaweza kujitokeza baada ya hapa. Pengine jamii sasa ambao nao watakiwa wayasikie haya ambayo tumeyasema. Sasa nao kwa namna moja nyingine wamefanya ule utaratibu wa kusambaza, waliweka katika profaili zao, wakaweka katika status zao. Allah wajaze khairi na wote awajalie malipo yao kwa jitihada zao hizo, ikiwezekana niwe sawa na wao katika ujira, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe huo ujira kwa pamoja. Sasa wote wa jamii irudi katika lengo. Lengo ni nini? Mwenyewe apatikane. Kwa hiyo mwenyewe kashapatikana, ina maana hii habari iwe imeishia hapa. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa hiyo mimi mpaka hapa ninapozungumza sijaenda kwenye TV yoyote kuanika sura kwamba mimi nimeokota pesa, kwa sababu sitaki kujulikana. Lakini swala la pili, sijafanya mahojiano na chombo cha habari chochote isipokuwa Clouds FM tu basi. Usije ukaona habari kwenye YouTube sijui pesa sijui zilipotea Zanzibar ukajiingiza ukaloa MB zako, uongo. Sijaeka chochote mie huko. Hilo lifahamike, mwenyewe amepatikana na lengo limepatikana, basi tunamalizia hapa, tunaangalia mengine. Kwa watu sihitaji tena wamtafute, wala sitamsamehe yoyote ambaye nitakwenda katika kundi la watu labda sokoni nikakutana na watu wasionijua, yeye akanionyeshea kidole, yule pale namjua ndo aliokota pesa, sitamsamehe katika hilo. Nalisema hivyo nilikuwa niko msikitini hapa, na msikiti wetu wa Kisunna walillahi alhamdu, sitamsamehe yoyote atakayenitangaza mimi na akawaoneshea watu vidole, kwa sababu kadhia imeshamalizika, hakuna kingine kinachohitajika.
Hapahitajiki kuonekana hapa, hapahitajiki umaarufu hapa, hapahitajiki chochote. Lengo la kutangaza si kutaka sifa, lengo la kutangaza ni kumtafuta mwenyewe. Kashaonekana mwenyewe, kashapewa haki yake, nini kingine kiendelee? Kwa hiyo napata wakati mgumu kwa hii idhaa moja tu Clouds FM ambayo imenipigia wao kwa wema na wakachukua habari yangu wakaitangaza, napata ukakasi na wakati mgumu sasa kuja kuwakatia maneno kwamba sitaki, na hali ya kuwa walinifanyia ihsani. Kwa hiyo bado nalifikiria katika hilo, lakini niseme wazi, wala sioni haja ya kwenda kwenye chombo cha habari basi ndio mie. Kwa hiyo tena mahojiano, hehe, maana hivi na hivi na hivi, itajifika wakati sasa nitakuja kutangaza shida zangu kiasi ambacho watu wajue kwamba si kwamba nimezipeleka pesa zangu kwamba sina shida, na shida ninazo na watu wanazijua, alafu iwe si makusudio katika utaratibu, hatimaye niyakose yale yote ambayo nimeyatarajia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ikhlas katika matendo yetu. Lakini halikadhalika yote haya maana yake nanyi musome, maana nyinyi ndio wanafunzi wangu. Kwa hiyo musome. Na ukiangalia katika kitabu cha Maalimu fi Tariqi Talibil Ilmi, kitabu ambacho kinaelezea adabu za kutafuta elimu, miongoni mwa adabu za mwanafunzi kutafuta elimu akaeleza aliyoeleza, kuhudhuria katika vikao vya kielimu, akaeleza masala ya ikhlas ni katika adabu za kutafuta elimu, akaeleza alhirsu ala tabkiri ila alhalaqa, kufanya pupa kuingia darasani mapema ni katika adabu za kutafuta elimu. Akasema istidraku ma yafutu min ad-durusi, kuyadiriki yale yaliyokupita katika masomo ya nyuma, kuyatafuta ukayapata ni katika adabu za kutafuta elimu. Ta'liqul fawaidi ala alkitabi, kuning'iniza faida katika kitabu. Alkadhalika ni katika suala zima la adabu za kutafuta elimu. Lakini akaeleza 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 mpaka unafika akafika kuiga tabia za mwalimu, aliktisabu min khuluqi sheikh, kuchuma tabia za shekhe. Mimi si shekhe, lakini pale tunapoenda kusoma kwa mashekhe atakiwa mtu aige tabia zake. Hasa sasa juu ya yule shekhe sasa akishajua mimi na wanafunzi na wanatakiwa kuiga tabia zangu, lazima afanye masala ambayo kwamba wengi wao hawayafanyi, ili awe mfano katika wanafunzi wake wa kuigwa. Hili lifahamike. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kuwa mwadilifu. Masala haya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni masala ya kawaida sana sana kabisa. Kwa hiyo pia katika mnasaba wa habari hii tunawaambia wale ambao walikuwa wakileta ushauri, mimi nashauri hizo pesa zifanywe hivi, zifanywe hivi, zifanywe hivi. Tulishawaambia na tunaendelea kuwaambia, dini hii innama jaa min qibalillah, imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yudha ala uquli rijali wa araihim, haikuwekwa dini katika akili za watu na rai zao. Ikawa tena mtu ana ushauri wake, maana peleka hapa, fanya hivi, kawalishe mayatima, si pika chakula watu wale, hata hajui shilingi ngapi, yeye asema sio sijui milioni 2 milioni 5 zile ambazo zimewekwa pale ndo aliziona ndo hizo hizo ndo zote la. Kwa hiyo haikuwa ni sehemu ya ushauri, bali mali za kuokotwa zimewekewa taratibu zake. Na wengine nao walikuwa wakiomba mikopo umo umo, walillahi alhamdu, saidie hii mimi nikopeshe tu nitazirejesha. Sikuwa na uwezo huo kwa sababu hazikuwa zangu. Lakini wale ambao walikuwa na wao kwa hisia kabisa, ustadhi, mimi nina mayatima na mume wangu hapa katika mazingira haya na hali yangu ngumu, roho ilikuwa inaniuma, lakini sikuweza kuwasaidia kwa pesa ya watu. Lakini namba zao wale tumezichukua na huwa zinatokezea nafasi kama hizo kwa sisi wenyewe tunajuana mwanafunzi. Sisi hatuombi misaada kutoka mbali, hatuna nini wanasema hivi, hatuna taasisi, hatuna chochote. Kwa ikitokezea misaada ya mayatima, basi tumeandika namba zao za simu, tutawakumbuka, tutawapelekea. Wale ambao hali zao ngumu, wale kadhalika, kitakachotokea tutawapelekea. Kwa upande mwingine, ama vijisenti vya watu kashachukua mwenyewe, haya yafahamike. Kwa hiyo wale wote walioleta shida zao, labda wana wagonjwa, wana wengineo, haya sasa ni jukumu langu mimi na nyinyi mjue kwamba kuna watu wanaumwa, kuna watu wana mayatima, na kila siku tunayasema haya katika madarasa. Zile siku za kutoa zakatul fitri, ukishaitoa zakatul fitri, ushatoa hima tunatoa, lakini pia kuna maswala tunatakiwa kujiuliza. Yule maskini wako uliyempa zakatul fitri, siku ya sikukuu ikawa kimemshinda cha kukila, siku ya sikukuu kubwa cha kukila hana, au kampelekea wewe, seuze mtu huyu katika siku nyingine anakuwa anaishije? Tumeelewana nasema hivi? Ikiwa ile siku ya sikukuu mtu cha kukila hana, nilishatoa mfano hai na naendelea kuutoa mfano huu na mashahidi hapa wapo.
Tulikwenda safari moja, kuna shekhe wetu Sheikh Muhammad wa nguzo moja, ametupa majina ya watu. Kwa mimi shekhe sina uwezo wa kuwasaidia, kwa hiyo hawa chukueni wasaidieni. Kwa kipindi cha kusambaza zakatul fitri akatupa namba tu za simu. Wengine walikuwa ni wazee wa wanafunzi wake, sababu yeye ana madrasa, kwa wamehama pale, lakini hali zao anawajua, hajui anakaa wapi. Na wengine anawajua wanapokaa walipohamia, na hali zao anawajua. Kwa hiyo tunarandisha donge huko wapi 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 wapi. Sasa maana tunaweza tukarudi saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku, tunapiga simu. Kwa hiyo kuna mama tukienda kumgongea Kinuni jeshini chini huko, nani alikuwepo siku ile katika wale walikuwepo? Kuna watu kama watano kama sikosei. Kwenda kumgongea huko saa 8 nakumbuka dakika 35, kipindi kile tangu tuko kwa mzee mgeni, wewe hujaja msikiti huo bado, wala wewe bila shaka nadhani. Koko nani asiye watu mleta zakatul fitri. Mama yule alimwagika machozi, analia, kwa maana nimeshahangaika vya kutosha na huu usiku wa kuamkia sikukuu, na nina watoto 6 mayatima hao hapo, sina hata cha kuwafanya. Leo Allah ananiletea riski time hizi bila ya kujitarajia. Nilishakata tamaa. Saa 8 dakika 32 sijui 5 zamani, miaka miwili sijui. Machozi tiriri, mama basi usilie tena, dua zinamwagika. Sasa mtu kama huyu siku ya sikukuu mpaka saa 8 analala, akasema tamaa hana cha kukila asubuhi yake. Fikiria siku za kawaida huyu anakula nini? Maana yake maskini wapo, mafukara wapo Unguja hii hii, lakini hali kadhalika watu wenye mazonge wapo, kubwa kuhurumiana katika hili. Kwa maana vile unapotoa zakatul fitri usijue kama ndio mwisho, inafikia kati watu wanatakiwa kutoa sadaka nyingine. Kuna watu leo wanaleta nguo kutoka nchi za mbalimbali Uingereza, nguo tu basi, anakuja mtu hawa nao hawa miguu washaivaa kidali lilivyokunyaa hili lilivyo nini lilivyobana, alafu ndio watuletea sie huko. Kumbe kuna mwenzako akimpelekea ile anashukuru na alhamdulillah 10 hapo Kinuni. Ile ile ambayo wewe unaiponda imefubaa si kwenye magoti, ukimpelekea yeye anashukuru. Ndio hali zetu za watu walio. Wala usiseme maskini Zanzibar hakuna, hujahangaika tu basi. Kwa hiyo hili tukio pia kwa upande mwingine lilituonesha hali za watu nyingine ambazo sisi tulikuwa tunazijua zamani. Kwa hiyo tuseme kwamba yale yaliyokuwa ya msingi tumeyachukua, na popote ambapo kutahitajika msaada leo umekuja basi tutapeleka. Kuna habari hizi tutawafikisha kwa Waislamu wengine ambao walikuwa wanafanya jitihada ya kutangaza hilo jambo, wastopishe sasa kuja kutangaza. Bwana Abdul Razak wa kule Omani mzigo wake ameshaukamata tayari na ukali aliokuwa nao, lakini walillahi alhamdu si ile tulishatimia. Na sasa nafsi zetu zitatulizana na darsa zitakwenda vizuri na mambo mengine yatakwenda vizuri na utulivu utakuwa umepatikana. Maana wakati mpaka wakati mwingine unaogopa kuvamiwa. Kwa vile unasikia hodi saa 5 za usiku, huna kawaida ya kupokea wageni, inabidi usitoke, na pengine mtu ana shida msingi, lakini inabidi ukae ndani. Mpaka sasa nizihamishe nipeleke benki na nitangaze kwamba sasa naziondoa na nazipeleka benki. Lakini pamoja na yote, kila namba iliyokuwa nanipigia nilikuwa naihifadhi ili ikitokezea kumetokea jambo lolote. Walillahi alhamdu, mama yangu mzazi maeneo ya Kaboko msikitini, ilipotokea ikadhia nikaenda na nikamuonesha kiasi cha fedha. Walillahi alhamdu, nikamkuta na ndugu yake ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, mtaa wa Ziota, nyumba namba 8. Kawa amekaa pale na yeye nimemkuta ametoka Dar es Salaam amefika pale. Kwa hiyo nikawaeleza kwa pamoja, dada yangu alikadhalika, askari KM na kombo wa hospitali ya Kibweni kawa yupo alikadhalika, familia nilishirikisha katika hili. Kwa nikawaonesha kiasi cha fedha na nikawaomba waniombee dua katika swala zima la kuweza kufanya. Sasa changamoto zimetokezea, lakini walillahi alhamdu hakuna madhara yaliyonipata mpaka sasa hivi, wala sijaibiwa chochote, na pesa nimezipeleka kwa mwenyewe katika hali ya usalama kabisa, walillahi alhamdu. Na wako wengine walikuwa wanaleta hoja kubwa, manake we manake jambo na warejesha katika dini. Nataka niwachekeshe tu kidogo. Ndugu yetu nataja majina ya watu kwa sababu kutaka ushahidi wa masala ili ikibidi mkawaulize mwende mkawaulize. Kuna ndugu yetu Abu Zaidi, jina lake nani yule? Nyie mumjue Abu Zaidi yetu wewe? Harith yule jina lake. Harith, mwanafunzi wa Ustaz Chichi. Animtaka huyo maeneo ya Shutba chuo kwa Chichi, akaniambia Ustaz Harith atamkuta. Nilikuwa niko na Harith, niko na Mukrim Jamali katika gari. Kuna bwana akawa amenipigia simu, leta hoja zake, bwana Mtume akasema jambo litangaze hapo nilipo hapo mtaani hapo tu bana, hakupata hizo zako na uwageni na maskini hivi na hivi na hivi. Kwa tukamueleza, tukampa nasaha. Baada ya kumpa nasaha tukamueleza namna sirati itakavyokuwa, visasi vya siku ya kiyama, kwamba mtu atakuja kutoka motoni aje kudai pesa yake, Alafu upo uwezekano wa peponi akaenda motoni na motoni akaenda peponi. Jibu lake alijibu, ustazi, basi sizitaki tena hizo pesa, sizitaki kiroho safi. Nimetaja mashahidi hapa Abu Zaidi Harith alikuwepo, Mukrim alikuwepo, tulikuwa watu watatu, si mwingine alikuwepo. Sizitaki tena hizo pesa. Ruhusa ya kwenda kuulizwa huyo Abu Zaidi katika hilo. Sasa namba yake ya simu itaji pia nitahitaji. Lakini alikadhalika wengine ndio hivyo, nisema nataka kuwafurahisha watu, maana matukio yana mengi, yana changamoto, yana vifurahisho vile vile ndani yake, yana kila aina ya jambo. Zanteli ya pili 79 70 40 ndio namba ya Abu Zaid. Nataka kweli, kuna siku nilikuwa na ustadhi katika gari akapiga mtu siku kuhusu pesa akajibu hivyo, sitaki tena. Tumempa nasaha tukamleta katika upande wa dini. Sasa kuna wengine ndio wale hawaelewi kitu, kila unapompa hadithi yeye bwana, kuna unapompa aya, ustadhi sikiliza bwana, wazee wetu wenye busara wamesema cha kuokota si cha kuiba. Wazee wetu wenye busara na wenye hekima wamesema cha kuokota si cha kuiba. Na simu zote zinazopigwa na kwa siko peke yangu, sababu nilijiepusha kutembea peke yangu kutokana na kazi ilivyokuwa. Haya ni katika yale yaliyotokea katika mchakato huo, na sasa tunafunga ukurasa na tumeifikisha hii taarifa katika sehemu mbalimbali ya kwamba jambo limemalizika. Shilingi milioni 150 tumezijazia fomu hii na ikasainiwa halikadhalika na muhuri ikapigwa wa benki, na kwamba tayari code number zikaandikwa humu na account number ya bwana ipo na kiwango cha pesa halikadhalika kipo, email za watu hapa, barua pepe na vinginevyo, kila kinachostahili. Watu wa benki nafikiri si wageni na hii karatasi, nafikiri wakiiona tu wanaijua, na wamo humu na mimi nawajua, karibu watu watano humu wanahusika na masuala ya benki. Kwa hiyo tumeijazia na tukaifikisha katika masuala ya benki transferring, sijui transfer, sijui kitu gani, tukalipia ada ili mwenyewe zimfike pesa zilizokuwa kamili. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao tunasikiliza maneno na kuyapata yaliyo mazuri. Sasa juu ya swala hili sasa hakuna maswala tena, ikiwa ilikuwaje, kwani vipi, kadhia imemalizika. Sawa eh? Kadhia imefanyaje? Imemalizika. Sasa anaitaka mjadala tena, sisi hatukulifanya hili kwa ajili ya watu. Sisi tulikuwa tunataka moja tu, tumpate mwenyewe basi. Kapatikana mwenyewe, kesi imemalizika. Wala hatalizungumzia tena swala hili. Na hili sio la kwanza. Tuliokota kipochi sie maeneo ya uwanja ndege rangi ya bluu, kina upinde upinde wa rangi ya maua maua. Nadhani nikakitangaza kwa muda wa mwaka mzima, hakutokea mwenyewe. Na ndani yake mlikuwa mna pesa za Kiarabu riali riali. Muda wa mwaka mzima hakutokea mwenyewe. Tumeingiza katika ununuzi wa kiwanja cha msikiti ambao nao unaendelea katika utaratibu wa harambee hapa na pale. Hali kadhalika imetokeza. Na zipo ambazo hazikuwahi kutangaza sana, wakatokezea wenyewe. Hali kadhalika yapo hata msikitini wakati mwingine mtu anasahau kitu mle anarejeshewa mwenyewe. Haya ni katika masuala ya kawaida sana. Kwa hili sio la kwanza, sio la kwanza inatokezea. Isipokuwa lakini bado kuna ufunguo mwingi mpaka leo haujatokezea, na ndio uliotangazwa mwanzo huo. Lakini naona tangazo lake halikuranda sana. Maana mpaka leo upo ufunguo mwingi, na funguo za gari, funguo za nyumba, funguo nini. Lakini kwa sababu pesa imeranda haraka dunia nzima, mpaka Marekani kimepigwa simu huko, si Omani nini, lakini funguo kwa ni machuma yale hayana msaada wote, mpaka leo yapo tu, mwenyewe hajatokezea. Kwa kama yupo funguo zipo pia mpaka leo, akitokea mwenyewe tutazitangaza nazo kwa muda wa mwaka. Akitokea mwenyewe nadhani si kama hajachongesha funguo nyingine. Hizo zimeokotwa maeneo ya sogea sogea pale sogea branch nyingi tu, lakini hicho kipochi kadhalika hakijapatikana mwenyewe. Nafikiri nje kiliandikwa sijui Ruwaida kitu kama hicho, sina uhakika. Mpaka leo nafikiri mwaka na nusu tena kupatikana mwenyewe. Hatua za kisheria zimekwenda mbele katika masuala haya. Haya, wakati wa adhana umekaribia, kwa dakika moja nafikiri muadhini angejiandaa kwa ajili ya kuadhini kabisa.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول
Naam. Kwa hiyo tunachohimiza na kuwahimiza na wengine wale ambao tulijuana kwa sababu ya kadhia ya pesa, wakawa wanazo namba zangu ambazo ziliandikwa kwa lile tangazo, tunawaagiza wazifute haraka sana, kwa sababu hakuna jingine la msingi, hususan wanawake ndio kabisa wazifute haraka sana kuliko wanaume. Na kila mmoja atakayemsikia mtu anazungumzia jambo hili amwambie kadhia imemalizika, na hizo namba tena azifute. Nilikuwa ninapokea simu kama operator. Sitaki kuzungumza mengi mpaka nikayaharibu yale ya mwanzo, lakini tangu namiliki simu sikukumbuki kumtumia mtu tafadhali nipigie, lakini ifikia wakati sasa ile tafadhali nipigie pia natuma, ili mtu namba ngeni inanishughulisha, tafadhali nipigie nipigie. Na kwa sababu walillahi alhamdu, ndugu yetu Abdurrahman yule pale, Allah mjaze kila la khairi, amejitolea yeye kunitilia kila mwezi salio la mwezi mzima shilingi 10,000 na kama sikosei, na sijawahi kumpigia katikati ya mwezi salio limekwisha. Mwezi huu ndani ya wiki hii si nimempigia mara ngapi? Lakini nafikia wakati zinamalizika kwa simu za watu. Cha ajabu mwingine anabipu au yeye anatuma tafadhali nipigie, isa unafanya maarifa ya kutia salio, unampigia eti kapoteza milioni 10 sijui ngapi, anatuma tafadhali nipigie, au anakwambia nipigie kapoteza milioni 10. Jamani, anaingia akilini kweli? Wengine walikuwa na makusudi, wallahi alikuwa anafanya na mimi msikitini hapa, mtu anatuma tafadhali nipigie au anabipu, alafu kapoteza zake milioni 11, zilikuwa 500,000 mbali sijui na milioni 9 na ngapi sijui mbali, alafu katuma tafadhali nipigie. Wewe una akili? Ambavyo haviingia akilini kabisa. Na mengine mfano hayo. Sasa na mtu mwenyewe sikuta line lake ni Airtel, mimi na Zantel, yeye ana Airtel, hapo zinakula haraka haraka. Mwingine ashasikia pesa zimekutoa Unguja, eti yeye kapoteza Arusha 30,000 si 40,000 sehemu fulani, anakufahamisha sehemu hata sijawahi kufika mimi. Na Arusha nimeitembea walillahi alhamd, lakini kwa kusema yeye mimi sikujui. Sasa vitu kama hivyo vilikuwa vinasokota. Sasa bora hili tangazo sasa kama lilivyoranda lile lirande na hili, ili hizo namba tena wazifute na wala wasipeane tena, wala usinipige simu tena mtu atakapoteza pesa. Hakuna pesa huko, pesa tayari kashona. Na wale ambao walikuwa wamekaa kikao wanafikiria namna gani watumie njama za kuziba pesa za watu, hazipo tena. Sasa wakazibie kwa huko Omani aliko mwenyewe kama wanamjua. Na ndio maana nikasema ni stiri details zake za kiundani, sija kafikia wakati siku ashapoa tena ampigia mtu na mimi katika waliokotwa na mimi ni mnipe kiokozi, na huwezi kujua vipi amechukuliwa. Kwa hiyo panapobidi, panapo haja, basi itakuwa wazi. Lakini sidhani kama itakuwa ni jambo la busara. Hayo ni katika masala ambayo leo nilipanga niyazungumze, na nilijua nitayazungumza kwa ufupi tu na tutaendelea na darasa yetu, lakini naona kutokana na hali yamemaliza muda wetu wote wa darasa.